Ivan ni ndugu ambao wamelelewa kwenye upendo mkubwa mno. Tangu wakiwa watoto, kila kitu ambacho walikuwa wanataka kukifanya lazima watumie michezo ili kumpata mshindi. Hadi kwenye utu uzima wao wamekuwa wakishindana, lakini uzuri ni kwamba wametengeneza familia yenye upendo mkubwa mno. Hata wakimuona mwanamke ikatokea wote wakavutiwa naye, lazima watumie mchezo wa rock, paper and scissors ili wampate mshindi, kisha akachukua hiyo nyama. Na mara nyingi kwenye hii michezo Ivan amekuwa akishinda. Haya ni hajawahi kabisa kushinda huu mchezo, na Ivan akishinda tu, Ian anampa support kwa moyo mweupe kabisa kaka yake. Ivan na Ian kila siku huwa wanatoka. Wakiwa haya maeneo, kuna binti mrembo sana akapita, kila mmoja alivutiwa naye, lakini haya anakusema kwa sababu anajua kabisa kama akisema watacheza mchezo wa rock paper and scissors na atapoteza tu, kama ambavyo walipoteza mara ya mwisho. Akakumbuka namna ambavyo ilimuuma kishenzi yani. Sio Ivan wala Ian, wote walivutiwa kinoma na huyu mlimbwende, lakini wakajifanya kama hawajaona kitu vile. Baada ya muda Ian akaomba aende bafuni kidogo, Ivan akamkubalia ili mchizi aende. Kumbe mwana akamfuata mlimbwende bwana, hakutaka kabisa michezo ya siku zote. Unaambiwa, naitwa Ian, nani mwenzangu? Naitwa Ariana, wengi wanapenda kuniita Ana. Nahitaji kuondoka tafadhali, kama hautojali naweza kupata namba zako? Ana akaomba simu ya mchizi, kisha akajaza namba zake kwenye simu. Mwisho kabisa akamwaga na busu moja zito mno, naambiwa. He, sasa Ivan ikiwa hapa, Ariana akapita. Mchizi kabidi aongee naye sasa, maana ni mwanamke mrembo mno. Samahani kwa kukusumbua, nimekuona unapita hapa nikavutiwa sana kuongea na wewe. Ah, okay. Jina langu naitwa Ivan. Naitwa Ariana, lakini wanapenda kuniita Ari. Mchizi naye akaomba namba hapa. Bibi hakuwa na makuu kabisa, akampa namba mchizi. Ah, kama unayo wewe itoe tu, ya nini kuibania bania? Wape namba tu. Usiku kucha Ian akawa analiwaza busu ambalo alipigwa na Ana. Hajawahi kupigwa busu tangu azaliwe huyo mchizi. Yeye ni bikra wa mabusu. Ivan wakati anaoga simu yake ikaita. Ikabidi atoke bafuni aende kuipokea sasa. Alipoipokea tu ilikuwa ni sauti ya Ari bana. Hey, kamtafuta. Mchizi akaomba appointment pale na nini vitu ka hizo mtu wangu. Asubuhi na mapema wakati Ian anaenda mazoezini hakumuona Ivan. Alipomuulizia mlinzi akaambiwa ametoka asubuhi sana, kwa hiyo hajui ni wapi ambapo ameelekea ise. Ikabidi tu mchizi aende mwenyewe mazoezini leo. Kwa mara ya kwanza Ivan ametoka na Ari kwenda kuangalia movie. Basi ilikuwa ni furaha tu hapo naambiwa. Huku Ian alimpigia sana simu Ivan lakini hakumpata. Alilalamika kishenzi naambiwa. Lakini ndio hivyo tena, kaka apokei, yuko busy na nyama tu huku. Noma sana hii. Wakiwa wanaangalia movie, simu ya Ari ilikuwa inaita tu muda wote, lakini hakutaka kuipokea, akawa anaipotezea tu. Ivan akasema alipomwona siku ile tu ya kwanza alijua ni mpigaji mzuri sana wa mabusu. Ari akasema kwa bahati mbaya huwa anambusu mpenzi wake tu, hawezi kumbusu kila mtu. Mchizi akataka naye apigwe busu mtelezo hapa na nini, lakini akambulia popcorn tu. Noma sana hii. Leo mama amekuja kuwatembelea watoto wake wanapoishi. Mama anawapenda kishenzi hao watoto wake. Mama akaulizia Ivan yuko wapi. Haya akasema ameondoka tangu asubuhi na hajasema wapi anaenda na wala simu zake hapokei kabisa. Yaani haujui alipoenda kakaako, hajaniambia alipokuwa naenda. Ndio maana sikutaka muhame nyumbani. Mambo ya ubachela ni mabaya sana. Wewe si ndio umetutafutia hii nyumba ya kuishi, si ndio mama? Au umesahau? Wakati wanaongea Ivan akarudi, akaja na maua yake hapa na nini, basi makumbato yalikuwa mengi mno naambiwa. Pale pale Ian naye akaondoka. Yani ni mbadilishano tu. Lakini mama alipomnusa Ivan akagundua mwanae alikuwa na mwanamke aisee, maana ananukia perfume ya kike vibaya mno. Ivan akapotezea tu hapa, ikabidi aondoke. Usiku wa leo Ian ana appointment na Ana. Alikaa muda mrefu kishenzi hapa, kila akijaribu kuinywa juisi yake mdogo mdogo inazidi kuisha tu, na bibia bado hajafika. Si mnajuaga hii hali inaumizaga kishenzi yani. Huku nyumbani Ivan yuko busy na simu tu muda wote. Mama akauliza shida nini? Kwa mfano mwanaume akatoka date na msichana na walikuwa wanafurahia tu, lakini tangu wameachana siku hiyo msichana hajampigia simu mwanaume wala hajamtumia message. Hii maana yake nini? Mama akasema tusizunguke sana, ulienda date na msichana si ndio? Kama mlifurahia kama ulivyosema haupaswi kuhofia, lakini hajanipigia simu wala kutuma message. Unadhani kwa sababu hajakupigia kuna kitu hakipo sawa, si ndio? Mchizi akakubali. Mama akasema labda atakuwa busy tu, amelala, anakula kama ambavyo unapaswa kula pia, labda upo sawa, sipaswi kumfikiria sana. Mama akamtaka mwanaye yale, kwa hiyo nisimpigie, kula mwanangu. Upande wa pili huku ikafika hatua Ian akakata tamaa kabisa, ikabidi asepe tu. Pale pale Ana akatokea akaomba msamaha kwa kuchelewa na nini vitu kaa hizo. Mtu wangu, niliogopa ungesema kuhusu mpenzi wako, inawezekana huwezi jua. Namuonea huruma sana, maana napenda kushindana mimi, hasa ninapokuja swala la mwanamke mrembo kama wewe. Baada ya muda Ana akamleta Ian hadi nyumbani kwake. Ian akasema kila mwanaume anatamani sana kutumia usiku na Ana, yaani kila mwanaume Lazima atamani tu kwa sababu ya urembo wake. Ana akamshukuru kwa mtoko wa leo na nini, kisha Ana akaomba deti nyingine tena. Ana kama kawaida yake akampiga busu la upendo Ayani. Mdogo mdogo atazoea tu huyu. Usiku wakati Ivan anacheza game akaokota simu ya Ariana. Hello, umenipigia mapema sana. Siachi kufikiria na busu ambalo kidogo tulipige leo. Kwa hiyo busu ndo limekufanya unipigie? Ili upate busu langu lazima upambane sana. Mwisho mchizi akaomba kama vipi ampeleke kesho asubuhi kazini kwake. Wakati wanaongea kuna simu akapigiwa Ariana, ikabidi agane na Ivan ili aipokee hiyo simu. Upande wa pili kwa naye akaanza kuongea na Ariana. Hawa washikaji ni kama wanatoka kimapenzi ya mwanamke mmoja hivi eh? Ah. Mwisho Ian akaomba kama vipi kesho jioni akamchukue kazini kwake Ariana. Kweli bana, asubuhi na mapema tu Ian akajiandaa naenda kumpeleka kazini Ariana. Hiki kitu hadi Ian kikamshangaza. Imekuwaje kakaka anaondoka asubuhi hivi tena anaondoka bila yeye? Eh, anawahi wapi huyu? Ivan akafika eneo la tukio, bibi alikuwa tayari kuondoka. Sasa Ariana anafanya kazi uwanja wa ndege, ndio maana anaondoka asubuhi na mapema sana. Ivan na Ian wakati wanatoka kazini, Ian ikabidi aulize, kwa hiyo hautaki kuniambia ulienda wapi asubuhi? Hapana, ni mzuri eh? Sio mzuri, ni mrembo, yani amazing. Mama akawafuma anamsifia mrembo hapa. Mmempata mwanamke? Wakakana, lakini mama ameshajua hii hali, maana anawajua vijana wake vizuri sana. Pale pale Ian akapigiwa simu na Ariana, kwa hiyo ikabidi asepe, hakutaka hata kusema wapi anaenda. Noma sana hii. Basi bana, baada ya muda Ian akamleta Ariana hadi nyumbani kwake. Ariana akaanza kutoa sifa za Ian hapa na nini, ni mtu handsome sana, lakini yeye akadakia, nipo single pia. Eh, naona. Basi bana, Ivan akawa anatoka date mara kwa mara na Ariana, lakini wakati wanaongea wakajikuta kila mmoja anapenda kila ambacho mwenzake anakipenda. Kila mmoja anapenda kusoma vitabu vya Harry Potter kuliko kuangalia movie. Basi walikuwa na mahaba fulani hivi amazing, unaambiwa. Haya naye hakuwa nyuma, akawa anakuja hadi kumpikia mlimbwendu, unaambiwa. Urafiki wao unazidi kukolea hapa, yaani huyu anamtoa deti, mwingine anakuja kumpikia. Yupi ambaye yuko romantic hapa, Ivan au Ian? Tuandikie hapo kwenye comment mtu wangu. Ian akauliza, tofauti na kupika unapenda nini? Napenda kusoma vitabu vya Harry Potter. He, hiki kitu hata Ian anakipenda sana. Ian na Ana kuna vitu pia wanaendana hawa. Noma sana mtu wangu. Mchizi akasema tunashare vitu ambavyo tunavipenda. Wewe ni mzuri sana. Akaendelea kusifia pale na nini, mahaba mengi mno naambiwa. Akasahau kabisa kuwa anapika. Akajikuta anaunguza isee. Kila akipambana kuzima ngome inakataa, anaishia kuungua tu. Mwisho wakafanikiwa hapa. Noma sana mtu wangu. Baada ya muda haya akarudi nyumbani. Alipomuulizia Ivan akaambiwa ametoka. Mama akataka kukutana na hao wasichana ambao wameiteka mioyo ya vijana wake. Ian akatoa peta ise. Mama akashangaa kinoma yani. Unataka kumchumbia? Ni wa wapi? Familia yake ikoje? Anafanya kazi gani? Haya nikabidi asepe tu maana maswali yamezidi. Mama alifurahi kishenzi unaambiwa. Anaona maajabu tu vijana wake wote wawili wanataka kuoa kwa pamoja. Noma sana hii. Mida fulani hivi Ivan akampigia simu Ian. Akamwambia kuna msichana anafanya kazi airport na anapaswa watambulishe ili wajuane. Ian haamini kabisa kama Ivan atampenda mwanamke, maana ni mtu mwenye tamaa kishenzi yani. Hata mimi nilikuwa siamini kama wewe tu, yule mwanamke ni mzuri na ni mtumishi wa ndege. Ian naye akasema kuna msichana amekuwa akimfukuzia sana naye anafanya kazi uwanja wa ndege. He, kwa hiyo uliposikia natoka na mhudumu wa ndege na wewe ukataka, si ndio? Niamini mimi, huyu msichana niliye naye hauwezi kumpata hata ufanyeje. Unaongea nini wewe? Unajua kabisa msichana wako mzuri hawezi kulingana na msichana wangu mbaya. Ivan akataja sifa za mpenzi wake na nini, lakini zikafanana na sifa za mpenzi wake Ian. Hii Ivan akataja sehemu ambayo mpenzi wake anaishi, ni sehemu hiyo hiyo ambayo mpenzi wake Ian pia anaishi. Ivan akashangaa kinoma, akataja hadi namba ya chumba ambacho mpenzi wake anaishi, namba 33. Ndiyo, umejuaje? Ivan akakata simu, akajua kuna kitu hakipo sawa hapa. Inafikirisha sana hii. Washikaji wanadate na mwanamke mmoja bila hata kujua. Mama kawakuta hapo kwenye dimbwi zito la mawazo. Nani anaambia kinachoendelea hapa? Kuna mtu amekufa. Kwa hiyo mlikuwa mnakutana na mnaonana, si ndio? Ndiyo. Kwa hiyo kila mara asubuhi ulikuwa unaenda kuonana naye, si ndio? Ndiyo, ni yeye. Kuna nini hapa? Nini kinaendelea? Tumempenda mtu mmoja. He! Mama akahisi ni utani, haelewi kinachoendelea hapa isee. Mmekutana vipi? Tumekutana baa, nadhani kabla yako. Ivan naye akasema alikutana naye pale pale baa. He! Mama akawataka wavunje mahusiano. Mnaweza vipi kutoka na mwanamke mmoja? Acheni. Ian akasema ataachia ngazi kama Ivan anampenda kweli. Ivan naye akasema atamwachia mdogo wake kama anampa furaha. Mama akawataka wote wawili waachane naye, yaani hakuna ubishi hapa. Inawezekana vipi ndugu akatoka na mwanamke mmoja? Hii si laana hii. Basi bana, Ivan akaja kuvunja mahusiano yake na Ariana, akapiga hadi mazoezi ya kumwambia unaambiwa. Akifika tu hapa anamwambia Aria, samahani, hatuwezi kuendelea tena. Lakini Ariana alipofika tu akili ya kuachana ikatoweka kabisa kwa Ivan. Upo sawa? Hauoni Ni kuwa sawa, niko sawa, lakini akiutazama uzuri wa Ariana tu anapagawa kishenzi naambiwa. Sitaki kukupoteza, siendi popote, nipo hapa. Una uhakika uko sawa? Maana huonekani kuwa sawa. Nipo sawa, ninataka uwe wangu. Sikuelewi, unaweza kuwa mpenzi wangu? Nilikuwa nasubiri siku ambayo utaniuliza hili swali, lakini nakupenda tena sana tu. Mchizi akamkumbatia bibi hapa na nini, zoezi la kuachana limeishia hapo mtu wangu. Haya, ninaamini kabisa kuwa Ivan ameenda kuachana na Ariana rasmi. Mama akamtaka Ian kama vipi naye aende kufanya hivyo hivyo. Ian akasema atafanya hivyo kesho mapema tu, licha kuwa anampenda sana. Mama akamsihi tu kuwa atampata mwanamke mwingine mzuri zaidi ya yeye na nini, vitu kaa hizo mtu wangu. Asubuhi na mapema Ian naye akaja kuachana na Ariana. Alikuwa na wasiwasi kishenzi, yani mwili unatamani lakini roho inagoma. Ikabidi ajikaze kiume sasa, agonge na amwambie waachane tu. Mchizi akaingia ndani kabla ya kuzungumza chochote kile. Ana akaomba kama vipi amsaidie kufunga zipi ya gauni lake. Pale pale mawazo ya Ian yakahama, amesahau kabisa kilichomleta hapa. Ian akamwambia Ariana nakupenda. He, kisha akaomba kama vipi awe mpenzi wake na nini. Ana akashangaa kishenzi, yani nataka niwe Prince Charming wako. Bibia akakubali aise. Basi makumbato akawa mengi mno naambiwa. Michezo ya Ivan na Ariana ikawa mingi mno naambiwa. Hawa washikaji waliambizana wanaachana huyu mwanamke, lakini kila mmoja hataki kuelewa kitu. Haya naye akawa anamtoa Ana maeneo mbalimbali. Kifupi penzi lao linazidi kuchanua tu. Haya ninaamini kabisa Ivan ameachana na Ariana, lakini pia Ivan anaamini kuwa Ian ameachana na Ariana pia. Noma sana hii. Leo akiwa njiani Ivan akasema amemwomba Ariana awe mpenzi wake. Ian akashika breki zote za gari. Umesemaje? Alisema ndiyo. He, noma sana hii. Mama aliyofokea kishenzi watoto wake, maana aliyotaka wachane huyo mwanamke, lakini bado akamng'ang'ania. Ian akasema wana mpango, huo ni utani eh? Mama akaondoka. Licha ya kuwa amejikuta kumpenda mwanamke mmoja, lakini urafiki wao ukomi aisee. Ian akauliza mshawahi kufanya? Ivan akakataa. Na wewe? Hapana. Hawaelewi wamechezewa vipi aisee. Tunafanyaje sasa? Kila mmoja akakaa kimya. Sasa Ian ikabidi aje kukutana na Ana. Kama kawaida yake Ana lazima achelewe kufika eneo la tukio, lakini mwana alikuwa amenuna vibaya mno, hataki mazoea kabisa aisee. Pale pale akaja Ivan. Ariana anashangaa tu, hauwezi kuongea eh? Baby, nini kinaendelea? Unamuita baby, unaniita na mimi baby kweli? Hauwezi hata kutofautisha majina ise. Ariana anashangaa kama hajui kinachoendelea hapa. Huyu ni kakaangu, mchezo gani unaotuchezea wewe? Unadhani tunafurahia si ndio eh? Najaribu kufanyaje? Nimekuomba uwe mpenzi wangu ukakubali, akakubali na kwangu pia. Ariana haelewi afanye nini hapa. Sasa naelewa kinachoendelea, anajua kinachoendelea huyu eh? Na sisi tunajua unatuchezea ndugu wawili. Sijui kama unafurahia kuwa na ndugu wawili au vipi eh? Nisikilizeni basi, useme nini? Au kwa sababu tunakuvumilia eh? Washikaji wakaamua kuondoka hapa, hawakutaka hata kumsikiliza Ariana ise. Aliumia kishenzi naambiwa. Ariana akarudi nyumbani na huzuni kubwa mno. Kumbe hawa ni mapacha bana, mmoja anaitwa Ana na mwingine anaitwa Ari, kwa pamoja ndo wanaitwa Ariana. Kwa hiyo wao wakachagua kuitwa Ariana tu kwa kila mmoja eh, ndo maana wanachanganya watu. Sasa mtu ambaye anatoka na Ivan anaitwa Ari na mtu ambaye anatoka na Ian anaitwa Ana. Ana akasema wameachana na mpenzi wake. Kwa nini amefanya hivyo? Anahisi na msaliti na mtu mwingine. Unajua sielewi, eti anahisi natoka na kaka yake. Ari ndo akajua sasa kaka yake Ian ni Ivan. Ina maana umeshindwa kuwatambua kabisa. Hata mimi ningeshindwa ise, maana wanafanana kama mapapai vile eh. Ari na Ana hawajawahi kuambia wapenzi wao kama ni mapacha, ndio maana hili limetokea ise. Hata hivyo wanashindwa kusema kwa sababu hawataki kuulizwa maswali mengi, sijui nyie mnafananaje, huyu ana tofauti gani, huyu ni mrefu au vipi? Yani kitendo cha kuulizwa maswali tu ndo kinawafanya wasisema ise. Noma sana hii. Wakati washikaji wanacheza game, kuna mtu akagonga mlango. Haya ni akaenda kufungua, akakutana na Ariana ise. Baby, naomba tuongee. Hapana, sina cha kusema. Inatosha. Pointi yako ni ipi sasa? Umetuumiza sisi wote, unataka nini tena? Kwa hiyo hamtaki kunisikiliza ninachotaka kusema. Kila mmoja hataki kumsikiliza ise. Ikabidi ampigie simu pacha wake, akamwambia ingie ndani. Kila mtu akashangaa hapa. Mara mlango ukagongwa. Nani umempigia? Haya, nilipofungua mlango akashtuka kishenzi, kama amemwona jini vile. Wanashangaa kuona watu wapo wawili na wanafanana kweli kweli, unaambiwa. He, yupi wako sasa? Kila mmoja ajui wake ni yupi kati ya hawa. Huyu ni pacha wangu anaitwa Ari na mimi naitwa Ana, ni muunganiko wa Ariana Twins. He, kila mmoja akashangaa, hadi mama hizi taarifa zikamshangaza, maana watu wanafanana kishenzi yani. Sasa watafanya nini hapa? Maana aliongea maneno mazito mno na hawajui umemwambia nani kati ya hawa watu wawili. Mama akauliza, mnawapenda? Ndiyo, ndiyo. Nendeni mkaombe msamaha kwa kile kilichotokea. Kweli bana, Aya na Ivan wakaja kuomba msamaha hapa kama ambavyo waliambiwa na mama yao, lakini wakakutana na mmoja hapa, sio wakaanza kubishana, kila mmoja anahisi huyu ni mwanamke wake. Hata kama ingekuwa wewe lazima ungejua tu hivyo. Ari ikabidi amuite Ana ili aje kumchukua mwanaume wake.
Hapa. Ivan akaomba msamaha kwa Ali na nini kwa kila ambacho kitokea siku ile. Haya naye akaja kuzungumza na mpenzi wake hapa. Hili sijui ni penzi la Malasti Boni au vipi? Maana wamekaa kudekadeka tu. Haya naye akaomba msamaha kwa kilichotokea na nini hapa, vitu ka hizo mtu wangu. Haya nikabidi aende kuomba msamaha kwa Ari pia. Huku Ari akamtaka Ivan kama vipi amwombe msamaha Ana pia. Basi bana, haya ni akaja kumwomba msamaha Ari kwa kila kitu. Ivan naye akamwomba msamaha Ana kwa kila kitu ambacho walikifanya yeye na mdogo wake, maana walikuwa hawajui kama ni mapacha hawa. Mwisho Ariana Twins ikabidi wawasamehe tu washikaji. Makumbato wakawa mengi mno unaambiwa. Washikaji wakawapeleka wachumba zao airport na nini, walikuwa wanaenjoy kwa ushindani unaambiwa. Muda wote walikuwa wanashindana kuendesha magari tu, vitu ka hizo mtu wangu. Basi ilikuwa ni furaha kubwa mno kwa Ariana Twins. Noma sana hii. Penzi shata shata mtu wangu. Familia imekuwa na furaha kubwa sana. Washikaji wakawa wanakuja kucheza tennis pamoja na nini, vitu ka hizo mtu wangu. Tafuta mwanamke ambaye atakuwa anaenda kucheza michezo pamoja na wewe. Na wewe tafuta mwanaume ambaye atakuwa anacheza na wewe pamoja, kama ambavyo Ariana Twins wamekutana na Ian pamoja na Ivan, kila mmoja akampenda mpenzi wake kupindukia. Mwisho wakaja kuwatambulisha kwa bi mkubwa hapa na nini, vitu ka hizo mtu wangu. Ilikuwa furaha isiyo kifani unaambiwa. Na huo ndio kama mwisho tambala hili mtu wangu linaitwa Ariana. Mimi naitwa Rio na hii ni Zuriotv. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kubonyeza alama kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Hadi wakati mwingine, bye.